Moyo uliochangamka ni dawa ya mifupa. Kwao tayari dawa watoto wako wanayo, wanakusubiri sasa ushuke na chakula kingine kutoka mbinguni. Na libariki kanisa lako, na bariki mtu mmoja mmoja aliyotoka mbali na karibu, na wabariki kutoka mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Yesu, ukasimame na kujitambulisha mbele ya mataifa na maadui na mbele ya kila mtu kwamba wewe ndiye baba yao na kwamba watoto wao wataaibika. Sante kwa sababu leo ni siku njema ambayo utashuka na nguvu zako na mawingu yako. Ninakubariki mzee wa siku, pokea sifa na utukufu wa kila kipindi kilichopita. Amen. Pigia Yesu makofi mengi sana. Na karibisha watazamaji wote duniani kupitia mitandao ya YouTube, Facebook, Instagram and Twitter, wanaotufuatilia kwa akaunti ya Mtumishi Ben. Na karibisha wapakwa mafuta mlioko kwenye jiji la Yerusalemu katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Naomba ongeza amina, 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 naomba ongeza amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Kichwa cha somo. Kichwa cha somo: sio kila majibu yako yanahitaji mazingira sahihi na kukubaliwa. Sio kila majibu yako yanahitaji mazingira sahihi na kukubaliwa. Kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 18 mstari wa kwanza hadi wa 18. Nimetumwa kufundisha kichwa cha somo kinachosema sio kila majibu ya kwako unayoyasubiria wewe yanahitaji mazingira sahihi kwako au kwa wanadamu, wala kibali cha mwanadamu au cha kwako. Maana yake nini? Kuna mazingira ambayo wewe binafsi unaweza ukayatengeneza yakanyima majibu yakija kwako. Kuna mazingira unaweza ukatengenezewa yakasababisha usipate majibu. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kurudia mfano. Kuna mtu ukimwambia kaa tu mtumishi kwanza, twende kwenye semina ya Yerusalemu, atakwambia hapana, mimi ninasubiri siku ya Jumatatu niende nimweleze mtumishi matatizo yangu yote ili aniombee. Ni jambo jema, lakini nisikilize nikwambie kwa nini anafanya vile. Kwa sababu mazingira ya Jumatatu yanamruhusu kusema direct na mtumishi akiwa peke yake naye. Umenielewa? Alafu anaweza kusema na akaombewa hayo. Manake anamtengenezea Bwana Yesu mazingira. Kumbe sio kila mazingira unayoyatengeneza yanaweza yakawa sababu ya majibu yako. Kumbe ungekuja kwenye semina ungekutana na neno linasema leo ni siku ya tatu, na siku ya tatu Yesu alifufua mambo ya watu. Hapo hapo mambo yako yangefufuka na ndipo Yesu angeyatengeneza. Unaweza ukaona. Alafu kumbe Yesu, unajua kwenye semina mbingu inafunguka yote. Siku ya mtu mmoja mmoja inafunguka kidogo. Ndio maana siku kama ya leo unaachilia na watu wanapokea. Kwa hiyo unaweza ukaona wewe mazingira unayotengeneza, kumbe ungekuja kwenye changanyikeni ya semina, huko huko ungekutana na Yesu. Na hakuna mtu yote anajua jambo lako, na ungejua hakika huyu ni Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kitabu cha Luka mlango wa kwanza wa 18 mstari wa kwanza hadi wa 8. Twende tukimbize.
Kitabu cha Luka mlango wa 18 mstari ni wa kwanza mpaka wa 8.
Yes.
Akawaambia mfano
Akawaambia kwa mifano kwamba
ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote,
siku zote muombeni Bwana Yesu Kristo Mungu wenu,
wala wasikate tamaa.
na uruhusiwi kukata tamaa.
Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani
Akasema kulikuwa na jaji mmoja au hakimu mmoja katika mji fulani, Cha kwanza, hamchi Mungu, yani hamuogopi Mungu wala haheshimu mtu yoyote.
hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane
Na katika huo mji kulikuwa na mwanamke mmoja mjane.
aliyekuwa akimwendeendea akisema,
Kila siku alikuwa anamwendea akimwambia,
nipatie haki na adui wangu.
nipatie haki yangu dhidi ya mpinzani wangu.
Naye kwa muda alikataa.
Hakimu akakataa, maana haheshimu mtu yoyote.
Halafu akasema moyoni mwake,
Lakini akafika mahali akasema moyoni mwake,
ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu,
japokuwa simuogopi Mungu wala siheshimu mwanadamu yeyote,
lakini kwa kuwa mjane huyo ananiudhi,
lakini mjane huyu hii niendeendea ananiudhi, nitampatia haki yake,
nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima.
maana atanifuata kila siku.
Bwana akasema,
Bwana Yesu akawaambia hao watu,
sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu.
sikilizeni huo mfano ambao huyu kadhi nimewapa, huyu kadhi dhalimu, yani corrupt, mtu mwenye alaye rushwa na rushwa.
Na Mungu
Je, Mungu wenu
hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana,
nyie wateule mnaomlilia usiku na mchana hatawapatia haki?
naye ni mvumilivu kwao?
Tena anawavumilia, mnamvuruga, anawavumilia.
Nawaambia, atawapatia haki upesi.
Na waambie tena haitachelewa, ataachilia upesi. Si useme amina?
Amen.
Yes.
Walakini atakapokuja mwana wa Adamu,
Ngoma iko hapo, siku anakujilia kwako.
je, ataiona imani duniani?
Je, ataiona imani ndani yako au atakuta umeshapwaya?
Amen.
Si useme amina? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nianze na ushuhuda, labda utanielewa kidogo. Alikuwepo daktari mmoja, ndio nirudi hapo, ambaye alikuwa ni bingwa wa upasuaji, kusema na waliokufa. Akaambiwa utakuwa chini ya huyo anayeliyoko mochwari, anapiga hii, anapiga hii, utakuwa chini yake. Kutoka daktari amesoma karibu miaka 8, ni specialist bingwa, anapelekwa mochwari. Kanipigia simu nikamwambia Bwana ataonekana katikati ya Misri kama alivyoonekana baharini. Sema amina. Nafundisha majibu yako hayahitaji au hayategemei mazingira sahihi wala kibali cha mwanadamu. Yanahitaji Bwana Yesu amesema nini. Bwana Yesu akisema itakuwa tu. Karudishwa kule, wakamfuata. Ulifariji wengine, ulitia wengine moyo. Mlokole vipi? Mlokole amepelekwa kuongea na maiti. Bwana Yesu atusaidie. Nikamwambia katika mazingira hayo utamuona Bwana. Nataka kila mtu anielewe ninapoingia kwenye hili neno. Bwana Yesu atusaidie. Siku moja Waarabu wakaja Tanzania. Walipokuwa wamefika Tanzania, wana Mwarabu mwenzao ambaye ndiye anasimamia biashara zao. Yeye ni raia wa hapa. Nisikilize tu. Kwa hiyo wakamwita kwenye hoteli kubwa Dar es Salaam. Wakati anakuja yule Mwarabu mwenzao akakutana na gari nyingine ya abiria, akagongana, wakagongana zikapinduka zote. Yule anayewafuata wale maabiria pale, watu wakafa, na yeye akazirai, akajulikana amekufa, ameanguka, mpaka wanachukua wakapakiwa na zile maiti, damu zikamtapakaa, akapelekwa mochwari. Alipofika watu wakachukua simu, wakaangalia nani aliongea naye mara ya mwisho, wakakuta ni Waarabu wenzake. Wakawapigia wakaambia, njooni hospitali fulani, hapa mochwari ndugu yenu yuko hapo. Wakapaniki, kaacha kila kitu, wakakimbia. Walipofika wakakuta yule mochwari attendant mkuu wa yule daktari aliyepelekwa kule ametoka kupiga. Muulize mwenzako unaelewa? Au muulize unapiga? Haleluya, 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 haleluya. Najaribu kukuleta uone Yesu ategemei mazingira. Basi wakawa wanapanga maiti zinapangwa. Waarabu wakafika, wakamkuta yule baba, huyo kijana hajaoa, ana mwaka 41, maana familia inapita pakumu. Ana miaka 41, ametoka kwangu ndio imekuwa mbaya. Na hivyo ukatoka kwenye maombi ikawa mbaya, lakini Yesu anabaki kuwa mwaminifu hajana, leo na hata milele. Akawa kamwambia yuko wa kwetu, kwa sababu ni Mwarabu, haina haja ya kutafuta hata jina. Wakaona ndiye huyu. Akamchukua, kumchukua, kumbe amevunjika mkono.
Mfupa ukatokeza kwa hivi. Kwao akamwandaa, akafanya, akauvuta, akauchana, maana si umekufa. Akatengeneza mifupa, akaushona. Ile anaushona akaona, alafu kwa ajili ya uoga, maana maiti hapa anakemea katika jina la Yesu. Yule Mwarabu anakuja anambia, vipi? Akamwambia Yesu atatusaidia. Wakakubaliana na yeye kwamba Bwana Yesu hata kama hawaamini atawasaidia. Kugusa akaona anahema. Akapiga simu hospitali asema nileteeni gari ya kubeba mgonjwa haraka yuko huko. Ile wale wanza nini? Wale wakaambia huko anaendelea kuomba. Kwa hiyo wakimsemesha anaomba. Katikati ya maiti anaomba. Katikati ya waliokufa anaomba. Katikati ya kifo anaomba. Haleluya, haleluya. Haangalii wamekufa, anaangalia Yesu yupo. Hata kama wengine wamekufa sio wewe. Wewe unaweza ukaishi Bwana. Wewe unaweza ukasurvive. Haleluya. Wakati anaomba gari ikaletwa, Waarabu wakashangaa. Akamchukua akasema pakia pakia, wakapakia. Wanapakia, akasema leta na nani na drip, akamtundikia drip pale pale. Gari inaenda na mtungi wa gesi anao, akaenda naye. Akaingia direct akuangalia tena ni wa mochwari. Akaingia akampeleka nani wodini, akaanza kumhudumia. Wakakaa ndani, baada ya muda yule jamaa akakaa sawa. Wamcheki mapigo yako, wakamuondolea oksijeni, wakamuondolea maji. Kumbe hajapasuka kokote, ni damu za watu na akazila. Akatoka nje na koti lake lina damu damu. Waarabu wakamuuliza, tell us nini kimeendelea, tuambie. Akamwambia Yesu amemponya. Waarabu wakasema huyo ndiye Mungu tulikuwa tunamtaka. Haleluya. Ametoka na mtu mochwari. Waarabu kitu walichofanya, wakatoa pesa za Kimarekani dola 12,000 pale, sawa na milioni 27 na laki sita za Kitanzania. Katikati ya mateso makubwa Yesu akaonekana. Milioni 27 na laki sita toka mshahara wa 200,000. Angetumikia miaka mingapi? Wale wana mahesabu. Baada ya pale akachukua asema huyu tena tulimdischarge. Madaktari wengine wanamwambia discharge maiti yako, wewe ndio umetoka nayo discharge. Asema huyu nendeni naye hana shida wala hata asilale hapo. Asema lakini si tungeenda hata na wewe. Asema wala msipate shida. Saa hiyo hiyo akamwambia unajua kesho unaingia zamu huku, kwa hiyo usirudi kule mochwari, unaweza ukabaki hapa hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Asubuhi anaingia akaitwa kwa RMO, mganga mkuu wa mkoa. Kaambia kuna watu wamepiga simu hapa ubalozi fulani wa Uarabuni, wamesema wanaomba ukasome Uarabuni, wanataka wagharamie kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wako wapi watu wamemuona Yesu? Wako wapi watu wanataka wamuone Yesu? Haleluya. Saa hiyo simu zake sio anashika. Kwa hata nikiandika message haijibiwi, maana simu zimeshapokelewa, ameingia kwenye mikono ya ubalozi. Sema nipeni muda kidogo. Akaingia benki akazichange. Akatafuta, akaenda nyumbani. Akarekebisha mazingira. Pakawaka kama kwa mzungu. Pakawaka kama kwa mzungu. Akatokea mochwari. Yesu akamuinua viwango vya juu. Haleluya, haleluya. Mazingira gani yanakusumbua? Yesu hahitaji mazingira. Yesu hahitaji mazingira ya kutengenezewa na wanadamu. Hata kama ni wapi anaweza akapita akafanya. Hata katikati ya moto na atakutana na wewe. Jamaa Ulaya mshahara ukaongezwa, ilikuwa 780,000, mshahara ukaenda kwenye milioni 2 point. Akasema ziende kwa mama yangu, mama yangu chukua kadi. Waarabu wakasema sisi pamoja na kumsomesha bado tutamlipa mshahara wa kimataifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu haangalii aina ya mazingira unayopitia. Anaangalia umejitoa kwa namna gani. Anaangalia ni nini kinaendelea ndani ya moyo wako. Anaangalia unyenyekevu. Anaangalia ni wapi ulipita naye. Haangalii muda ule, anaangalia ulikotokea, anaangalia uaminifu, anaangalia unyenyekevu. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako kuanzia hapo Bwana Yesu akamkunia nazi. Shida iko wapi? Kuna mtu amenipata katikati ya kukataliwa na hospitali, na walimtisha. Alipokuja kwangu aliniambia wataninyang'anya leseni, maana nimwambia ondoka, nenda private. Akaniambia baba, nilitaka hilo nisingekuja kwako.
Lakini ninaendaje? Wataninyang'anya. Nimesha leseni yangu imeshikiliwa. Ukiwa daktari, madaktari mnajua, watu professional mnajua. Unakuwa na leseni. Wakishaishika ufanye kokote. Utasukuma mkokoteni mjini hapa na degree zako zote. Naambia basi wacha tumueleze Yesu. Unaogopa nini? Katikati ya mochwari Yesu akatuma Waarabu. Anaweza kukutumia Mwarabu kokote katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hakuangalia umri wa miaka 41. Hajaoa. Kwao hakuna nyumba, wanaruka na nyumba za kupanga leo hapa, wanafukuzwa hapa kwa ajili ya kodi. Kila siku wanafukuzwa mahali. Kula ni kwa shida. Mama yake amefua nguo za watu mpaka mikono imekomaa. Imevimba maji. Baba yake ndiye kabisa, viatu akikanyaga kinachota beleshi moja ya nani ya mchanga kinapepeta. Na pepeta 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 pepeta, hivyo kinaenda. Lakini wakamwangalia Yesu. Saa ilipofika Yesu akapitia kule mochwari, halafu akakuna nazi. Wao, unaogopa nini? Unaogopa nini? Kaniambia baba naenda. Nawasiliana naye kwa email. Sasa hivi anafanya pamoja na kufanya na Tanzania, anafanya pia na Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo Tanzania anakuja mara chache. Sasa hivi anaruka na ndege nchi hadi nchi. Mwambie mwenzako usije ukaogopa, ubabe wa Yesu uko hapa. Kuna mtu ameinuliwa katika ushuhuda huu. Twende hapo. Mwanamke mmoja nakimbiza, maana leo tunaomba. Mazingira gani yanakuzunguka yanakupa shida ya umri, ya watu wanasema nini, ya madeni, ya kwamba huoni njia. Yesu ana njia zaidi ya njia. Mazingira yanatengenezwa na wanadamu, lakini Yesu anaangalia moyoni kukoje. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jibu litatoka mbinguni. Wewe andaa moyo, achana na mazingira. Mazingira yamsumbui Yesu. Ndio maana akasema ukiwa chooni ndio muite tena, imba Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama. Haleluya, haleluya. Basi mtumishi wa Yesu Mwakasege chooni kwake kuna mpaka meza ya magazeti. Akiingia anasoma na magazeti, halafu anaenda kumsihi Bwana na kazi zingine zinafanyika. Yesu atusaidie. Ndio maana kule kunatakiwa kuwe kusafi sana. Sio unaingia unatoka kama umetoka kukunani bangi, ukitoka umenuna. Kuwe kusafi, useme mambo mengine. Watu tumeombea vioni tukafanikiwa, asikufiche mtu. Kwani hujawahi kufunga ukafika mahali ukakosa mahali, maji yamekubana ukatafuta choo ukaingia usema Yesu, ninaomba nikumbuke kutoka. Tena ni cha shimo. Kinarungutia lakini wala usikii. Maana unataka umuone Bwana. Haleluya, haleluya. Najua kijana mmoja mimi nilikuwa namfahamu. Kila akifika anaenda chooni, kumbe Bwana anaenda kuomba. Nikamuuliza, "Good, ni nini?" Kipindi hicho ndio nimeokoka. Akaniambia naendaga kuomba. Mahali ninapita ni pabaya. Nikifika vyombo vimeshafungiwa. Familia sijui inakaa kwa jirani. Kwa hiyo inabidi nije chooni kwako kuomba. Anakuja chooni kwangu kule Njiro kuomba. Na akaomba na Yesu akamwona akapata kazi. Tena kibaya maana yani mkonge yani chenyewe tu. Ukikigusa na chenyewe kinagusana. Bwana Yesu atusaidie. Yule msichana akaja. Alipofika kalia hapa. Akalia, akalia, akalia. Nikamwambia yuko Bwana wa majeshi. Akaniambia mazingira yangu ni aibu sasa. Nitaitwa aliachwa. Watu wamekula mpaka wamesaza. Maana ile familia iko vizuri. Vitu vilitoka Ulaya. Amekuja akasema msichana gani huyu? Huyu. Tena ameangalia kwenye picha, hajamuona huyu. Huyu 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 akageuza huyu gani? Gani? Eti gani huyu? Huyu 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 huyu. Akapuliza gani huyu? Yeye ni msichana. Yaani huku umekosa kichwa yako ina akili. Ako darasa la ngapi? La saba. La saba. Hivi una akili? Hela zangu mmemaliza kutoka Ulaya. Huyu ndio msichana gani? Na jamaa anampenda kweli. Anasema Hassan, unampenda bado? Simpendi tena. Simpendi? Unaweza mazingira yale, yule msichana anaambiwa wakalia kwao, wamelala wanalia wote. Tafikiri wamefiwa. Usiombe yakukute, yasikie kwa wenzako. Familia yote ilikuwepo pale. Huyu jamaa wana uwezo yule kule Ulaya ametuma, yani nakwambia watu, mtu aliyetoka na kichakula kidogo alitoka na kuku wawili ameshika kwenye shati. Yeye alitoka na chakula, watu wametoka na vyakula hujawahi kuona. Amekuja akasema ndio gani msichana? Hebu miguu, hasa kwenye picha utajua miguu yake ina shida gani. Hebu pindua hii picha, eti miguu. Uone miguu imekaa hivi. Huu unapeleka wapi? Unapeleka wapi huyu? Jamani, kabidi nilikubali.
Familia wanamfanya hivi, hakika akiongea wanafanya hivi. Huyo jamaa anakaa Ulaya, ako pesa. Sikiliza mtu mmoja, mwambie utakuwa na pesa. Mwambie uko pesa. Tikisa mwambie uko pesa katika jina la Yesu. Mtikisa mwambie uko pesa katika jina la Yesu. Tikisa mwambie uko pesa katika jina la Yesu. Haleluya. Mazingira yako hayatofautiana. Msichana wakati tunaongea alikuwa na miaka 39, 20 20. 20 20, 39. 20 21, 22, 23. Akalia. Kaomba naye, kamwambia Yesu atakuja. Akaniambia mnapita wapi? Kwa hiyo nikimaliza kumwombea anakaa huku. Anaenda anazunguka anarudi hapa ili kuwe giza. Au anatafuta njia. Tukaomba 2021 mwanzoni. Nikamwambia Yesu mpe kazi. Machozi yamezidi. Akatoka. Siku anaingia kazini. Akapata kahoteli. Vivi vya huko barabarani, sio hoteli nzuri. Ile wali unachota unaona mahali unachota. Kaka. Wewe mama umenipunja mama hapo hiyo. Umeielewa? Umeielewa? Muulize jirani unaelewa? Haleluya. Unachota unamwambia wewe hicho kipimo, maana hotelini ni hapo, kaunta ni hapo, meza ni hapo. Akaenda akafanya. Analipwa 1000 hiyo. Kwa sababu unakula pale, unakatwa 500, unatoka na buku na 100 ngapi? Akaja nikamwambia kaa hapo hapo. Yesu angalii mazingira, atakuja hapo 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 hapo. Bwana Yesu atusaidie. Yule msichana wakatoka wakaja, watu wameshuka huko kwenye gari, wanazunguka, wana mabegi na nini. Ni wazungu. Akasema yake. Wakauliza kuna kitu waliuliza pale. Akamwambia mpaka hapo dukani. Wera akawaongoza. Akafika pale wakanunua. Akamwambia okay. Una simu? Yes, nayo. Una email? Ndio, tupe. Wakampa. Yesu atusaidie. Wakampa. Jioni wakaanza kuchati naye. Ni wazungu kutoka Amerika. Wakachati naye. Wakachati naye. Wakamwambia tafuta pass, tunataka uje Marekani. Kumesha kucha, mwambie mwenzako kumekucha. Haleluya, haleluya. Kumekucha. Ametoka amefika Amerika. Nakutana na kijana mmoja, ni mtoto wa profesa hapa Tanzania. Wakaanza kuongea, akaona ielekee. Yesu akaleta mtu ambaye alizamia. Wakaungana. Sekunde 2021 mwanzoni kumekucha baba. Kipindi kile kile alikataliwa, wakafunga ndoa, wakaenda wanaisha Amerika. Mpaka tunavyoongea sasa, maisha yake ni maisha kamili. Unasumbuliwa na nini? Katikati ya aibu ya kukataliwa na wanadamu, oh, Yesu akaja. Katikati ya kusukumwa, amekataliwa, vyakula vimekula, aibu, ameleta aibu kwao. Yesu akaja akasema, mimi ni mwanaume, siangalii wangapi wamekukataa, siangalii wangapi wametengeneza mazingira. Yesu anatengeneza mazingira kutoka mbinguni. Haleluya, haleluya. Kuna kitu unapata. Majibu yako hayategemei mazingira, hayategemei nani anakukubali. Akakataliwa na familia, akakubaliwa na mbingu. Ukikataliwa na watu, Yesu anakukubali. Yesu atakukubali. Wachungaji wa Kigoma, Yesu atakukubali. Bwana Yesu atusaidie. Kama unadaiwa kodi imefika milioni 3 ya watu, nataka nikwambie ni kwa sababu kuna milioni 300 za kwako mbele. Haijalishi, haijalishi. Njoo tuabudu kidogo. Njoo tuabudu kidogo. Tunataka tung'ang'anie leo. Nataka watu tutakaong'ang'ania ni saa 12 kasoro. Tukipata dakika 10 tunang'ang'ania. Nataka tung'ang'anie. Hakikisha unatoka na muujiza hapa. Katika kitu nakwambia, hakikisha unatoka na muujiza. Nini unachoka? Hata kama umeomba namna gani, hata kama umetumika makanisa mangapi, hata kama una umri gani, ndio unaingia 59, bado muujiza wako mbingu haikuangalia hicho. Karibu mwimbaji. Tunataka tuabudu. Kila mtu ang'ang'anie. Usitoke hapa ulivyoingia. Karibu, karibu, karibu.
Usinipite Yesu, usinipite,
Nipite
unapogusa wengine, nami niguse.
Unakata hizo nira, haya mazingira, naona moto, naona moto, naona moto, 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 naona moto bebea. Mikono iliyopitishwa makaburini, Mpaka watu walioibiwa viatu, mpaka walioibiwa soksi, mpaka waliochotwa nyayo. Saa hii na wengine mnaumwa na miguu, wengine mmeshikiliwaga mahali pamoja, mliishi nyumba za waganga wa kienyeji, mliishi nyumba ambazo zina agano la damu, mmefanya kazi mahali pabaya. Rekama yondareka yorokomaseka shito ya makaka raka yaka. Miguu, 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 miguu ya watu na mikono, miguu na mikono yako, miguu na moto, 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 miguu ya makaburi. Yesu anafanya miguu, hiyo miguu radi, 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 katakata, katakata kwenye ile walioshikilia vibali, walioshikilia nyota, walioshikilia madeni, walioshikilia usiolewe, walioshikilia usioe, walioshikilia nyumba za watu, walioshikilia huduma, walioshikilia wasipate kazi, walioshikiliwa biashara, walioshikiliwa na mizimu. Kuanzia sasa, my Lord, my God, nyota unaondoka.